Wewe bado upo tu hapa. Nimekuambia nafasi za kazi hapa hakuna.
Na diploma boss.
Unaweza ukaondoka. Hata ukilia haisaidii, unaweza ukaondoka. No time to waste.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Samahani kaka. Eti hapa wapi naweza nikapata kazi? Kazi yoyote tu, mimi sichagui kazi bana.
Nitakuweka vibao mjinga mkubwa kaku, kila mtu unamwangalia usoni mkalili tu eh.
Manchester Steve we. Hii ndio ilikuwa Manchester sasa tunaijua sisi.
Ya sasa hivi ni nini?
Hii ya sasa hivi kwa kweli. Unajua zamani ilikuwa inaitwa Manchester United. Ile man ni mtu. Si unanielewa?
Oa, sema oa.
Manchester United, sikia. Ila ya sasa hivi yule man ana umani wowote. Yaani baki ana mkono tu. Yaani ni mkono wa mtu.
Oa, kipindi hichi ilikuwa noma sikia.
Unajua
Wewe kipindi hicho hujui mpira bwege.
we na kupangia kikosi chote Patrick Evra.
Unajua namba 3 alikuwa anacheza nani? Namba 3 Patrick Evra. Eti ni kweli jamani. Haya, golini alikuwa na kana
Watasema Van der Sar. Watakwambia.
jina la kwanza la Van der Sar alikuwa nani?
Wewe elewa Van der Sar, kwani sio jina lake?
Sawa.
Uliseme wewe.
Edwin Van der Sar.
Sasa kumbe unalijua.
Wewe ulikuwa unajua.
Najua nilikuwa kupima.
Namba 6 alikuwa anacheza nani?
Ah, tunaona kwa kuna huko alikuwa anacheza Patrick Evra, huko alikuwa anacheza Leo Ferdinand.
Namba 2, namba 2 ukiita namba 2 nani? Namba 2 nani?
Mbili ndio alikuwa anacheza Evra, alikuwa amevaa jezi namba 3.
Na
Huko alikuwa anacheza Ferdinand kabisa.
Evra alikuwa anacheza na huku alikuwa ana nani yule Galnevo. Baba sikiliza mdogo wangu mpira hujui.
Sawa. Wewe tulia nikwambie.
Sasa mimi hapa tutawekana makofi.
Haya, ngoja. Pale mbele, pembeni huku winga ya huku na winga ya huku. Alikuwepo mtoto mmoja alikuwa anaitwa Jinsen Park.
Watoto watoto mwaka 2000 tunawapoteza mwelewe chochote.
Unakumbuka Jinsen Park wewe? Jinsen Park unamjua?
Jimson Park.
Kama Mkorea Korea hivi.
Sasa hajavaa jezi.
Haya, kuna dogo Chicharito.
Hii jezi hajavaa mjinga na hajavaa.
Amevaa hii jezi, amevaa hii jezi.
Hajavaa Jimson Park.
Watakwambia
Jimson Park vaoni.
oa, amevaa hajavaa Jinsen Park.
Sio hii AIC. Wewe mjinga ni.
Kavaa, kavaa. Haya. Pale katikati kuna Baba Tov. Unamkumbuka wewe?
Katikati wa.
No, nimekumbuka kuna winga mmoja nimemsahau.
Ndio, yaani mimi nimekupiga wewe mjinga Ronaldo, hata mtoto mdogo anajua.
Ronaldo! Cristiano Ronaldo kavaa uzi.
Sawa.
Alikuwa mpita hiyo ndio kwa Ronaldo tunamjua sisi, tunaelewa vizuri.
Sawa.
Tumemsahau nani hapo?
Hapa
Wayne Rooney, Mungu wangu kipawa.
namba 7 alikuwa anacheza nani? Ngoja.
Wayne Rooney, Ronaldo.
Namba 7 nani? Namba 7 karibu na namba 7.
Ronaldo. Karibu na ndo nini sasa? Karibu na saba ndo nini?
Karibu na namba 7 ni ngapi?
Ndo nini? Rooney alikuwa anacheza katika namba 8 pale, sawa? Namba 6 alikuwa akichafua. Namba 6 ilikuwa nani wanangu?
Sikia.
Namba 6 kwa nani?
Namba 6 alikuwa anaitwa Wes Brown. Oya Manchester hiyo ilikuwa unyama oya.
Acha. Sasa unaiona hii Manchester? Ngoja.
Namba 6 Wes Brown, namba 8 akacheza Paulo Scholes. Huyu akikutana na Patrick Evra wa nani eti Patrick na nani wa Arsenal yule.
Kuzi mtu wa mashuti.
Kuna mpinzani wake alikuwa akikutana kinawaka moto. Paulo Scholes na nani yule wa Arsenal yule?
Nani? Ah, una lolote ujue chochote.
Nani bwana? Kuna kiungo wa Arsenal jina linanitoka.
Sasa hii ndio ilikuwa Manchester ambayo ilikuwa inalisha nani watu wa betting. Yaani mtu akiwa anamiliki betting yake akitoka mkeka, siku ikicheza Manchester haweki timu.
Kipindi hicho
Hataki mkeka, watu ni kula tu. Akicheza Manchester huyu ilikuwa ni uhakika. Manchester wa sasa hivi, ui. Nikuhakikishie.
kipindi hicho kama ingekuwepo masuala ya kubeti.
Ah, wangeliwa sana watu wa betting.
Oya, ingekuwepo mfano sisi kampuni yetu hii Lion Bet.
Wangeliwa sana. Mfano kama sasa hivi Tanzania kampuni namba 1 ambayo inatoa odds kubwa, inatoa hela malipo mapema, inatoa kila kitu ni Lion Bet.
Ndio ingekuwa bet.
Unapo bet na Lion Bet ni rahisi kujipatia ofa. Kama ndio mtu wa kwanza unafungua account siku hiyo, unapewa na kianzio shilingi 2000 kwa ajili ya kuanza kubetia.
Wewe usituone sio wajinga, tunaona kama wapumbavu. Upo hama njoo Lion Bet wewe.
Kufungua tu unapewa kianzio. Njoo Lion Bet. Hasa kipindi hicho Manchester hii ingekuwepo Lion Bet ingefungwa.
Unapewa na msingi mno.
Hiyo isingefungwa kwa kibunda alichonacho wale.
Matajiri wale wewe wao eti wamekuwekea mpaka na option tu na bashiri kwamba nani rais atashinda Marekani.
Umeona sasa?
Kweli hiyo beti mcheza.
Hivi kweli yani watu wamekosa pa kupeleka hela mpaka wanaingiza kwenye siasa.
Kati ya Kamala na nani yule nani anayeshinda nani?
Trump, umjue hata Trump.
Umeanza vya kupigana makofi ndani.
Sikupi.
Baba, tangaza hii jezi tumepewa na nani?
Si watu kuna mtu ametutumia kutoka England. Ni mwanetu, mshikaji, shabiki yetu, Anasema alikuwa anasema ni Mkongomani ila anaishi England. Kwa hiyo tukamwambia tutumie jezi za zamani zile, akatuma kweli hizi hapa zimefika.
Za Manchester zimepanda ndege.
Jamani, hebu tukumbushe.
Zimefika, tushazipokea ndugu yangu, siju ukasema tumeuza.
Na namba 6 alikuwa na nani pale Manchester?
Tumezipata.
Mimi nishasahau. Hebu tukumbusheni.
Na wameshaelewa wachezaji.
Namba 6 alikuwa nani wa hii hapa hivi? Namba 6 wa Manchester pale. Alivaa jezi nani?
Haya, tupigane ngumi. Eh?
Mume wangu.
Vipi, mbona umesimama kama askari? Shida nini tena?
Hiki ni na hiko ni nini? Kwa hiyo sasa hivi umeona ukalae na wanawake zako huko nje uniletee uchafu wenu hapa ndani.
Oh no.
Si ndio hivyo?
Yaani umenitisha. Unajua nikajua kitu cha ajabu kweli.
Maandishi haya si mageni jijini.
Hizi bwana, ngoja nikuelekeze basi kwanza. Hizi kuna mshikaji wangu yeye ni balozi. Ambassador kwa kwenye kushuti shuti nadhani akawa ka misplace kaziweka humu.
Unaona mimi mtoto?
Ah, sasa ukisema mtoto au nimpigie.
Au niipasue hata na hii pisi yako niipasue pasue huko.
Ah, usije nimekwambieje? Tusije tukafikishana mbali. Hizi ni za mwanangu, tena nisifiche.
Mwanao nani? Yaani wewe kila siku, yani kila yani tukilala tukiamka jipya. Mpigie simu. Mpigie simu. Unaona?
Issue ni kwamba tu
Mpigie simu. Simpande kichwani.
God have mercy upon us.
madirisha.
We shetani kweli.
Nisikilize basi mara moja. Ile issue yako ya matangazo ya condom.
Kwa nini mwambie tangazo la condom? Naomba simu.
Kumekucha, kumekucha.
Halo? Eh, shemeji. Naomba uje kwangu sasa hivi. Yaani sasa hivi. Kama unataka ndoa yangu iendelee kudumu, naomba uje kwangu sasa hivi.
I don't want peace. I want problems always.
Acha masiara. Yaani nasemaje? Nimechoka. Yaani leo naondoka. Humu ndani sikai. Narudi kwetu. Naondoka. Ngoja kwanza madirisha yake.
Ngoja aje anakuja hapa aseme mwenyewe kwamba ni kampuni gani anafanyia, yeye ndo atatuambia.
Yaani tena anakuja atasema na hii uifiche.
God have mercy upon us.
Leo utajiona huku ndani kwa pia.
Odi, badilisha hapa.
Ingia ingia.
Mkuu.
Kuliletwa moja. Eke moda.
Yaani nilipopokea hii simu kwanza, kama unataka ndoa idumu, njoo nyumbani kwangu, nikasema ngoja niwahi. Shemeji yangu niambie shida nini?
Unaongea sana, unaongea sana. Shemeji, unafanya kazi kwenye kampuni gani?
Kumekucha, kumekucha.
Ah, mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Condom. Yaani mimi ni ambassador wa Condom. Ah,
Unafanya kazi kwenye kampuni ya kondom.
ndio.
Kampuni gani?
Bana eti ananiona mimi kama mtu. Mbona unauliza maswali ya kitoto?
Mbona unaongea sana?
Ah, uzuri ni kwamba mimi sample nimebeba na hapa naweza kukuthibitishia kabisa kwa sababu ninayo, umeona?
You get it?
Itakuwa bahati mbaya.
If you don't get it, forget about it.
Nimechukua mfuko ambao huku na huku umetoboka. Ah. Kwa sasa shemeji, mimi kampuni ninayofanyia kazi ni hii. Umeona hii? Hii. Na ndio hii nahisi nilimwachia. Ndio hii naona imechanika eh. Ndio naona hiyo imechanika. Ndio hii nilimwachia. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya condom. Kwa hiyo usije ukashangaa kukuta condom ziko. Hii ni pege kabisa na yenyewe usije ikaja ikaleta shida siku nyingine.
Basi shemeji, wewe unajitahidi mkiwa mnashuti mjikague, maana ukileta hapa ndani kesi.
Ni kweli kabisa. Nisamee kwa hilo shemeji yangu, na sitarudia tena kumpa nini? Kumpa condom
Yaani mimi mpaka najilaumu kusapoti washikaji.
Will you keep quiet?
Inatokea mwanangu. Sema mimi mnisamee. Mimi ngoja niendeleze kusambaza mzigo shemeji.
Sawa shemeji, uko na amani, karibu tena.
Si ndio? Muwe na amani kabisa hapa jamani.
Karibu tena.
Sigombane.
Wewe unaniaga mshenzi mshenzi, mimi ushenzi nautoa wapi bwana?
Hapana, basi yaishe mpenzi, yaishe.
Basi ngoja nimpe hata nauli mshikaji hapo.
Tumeshaondoka.
Tumemsumbua sasa, ingia hata nauli hapo nje.
Ah.
Bwana wewe.